Kile ambacho atakuwa amejaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu si mwingine ni Dr. Suleiman, katoka masafa marefu kilomita 30,000, lakini kuja kufikisha kalima tauhidi la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Na si mwingine, naona kofia yake imekaa sawa kabisa. Waziri mkuu alishaingia vizuri, ingelikuwa amenuniwa ndani toka jana. Nikisula wala tafadhali mashukuru.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahbabu Rasulillah, salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi Rabbil alamin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Ibadallah, fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar, a'adhana Allahu min an-nar. Yaqulu al-Mawla tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala aidan ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa qala ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Shukrani kamilifu ni zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ninamsifu Mwenyezi Mungu nikumtukuza, nikitamka kwa ulimi, nakiri ndani ya moyo wangu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja. Nikitamka kwa ulimi na nikikiri ndani ya nafsi yangu ya kwamba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mjumbe wake, na yeye ndiye atakayekuwa mwombezi wetu hiyo siku ya Kiyama. Kila jambo katika dini lisilokuwa na asili katika Qur'ani wala katika mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wala katika mafunzo ya masahaba viongozi baada ya Mtume, jambo hilo huchukuliwa kuwa ni uzushi, na kila uzushi ni upotevu, na upotevu ni moja miongoni mwa sababu ambazo zitazompelekea mja kuingia motoni.
Sallallahu alaihi wasallam.
Waheshimiwa watukufu wa Kiislamu, nadhani mada ambayo niliyopewa na speaker ambaye ni ndugu yangu Al-Habib almaarufu MVP ni kwamba mada hii ya ndoa imekuja ikiwa na vipengele vitatu. Vipengele hivyo vimekuja katika njia ya maswali. Inasema kwamba tufanye nini ili ndoa zetu zidumu, na mbili ni sababu zipi ambazo hupelekea ndoa zetu kuvunjika, na tatu nimeombwa nizungumzie ni nasaha ipi ambayo inaweza kuwasaidia wale ambao bado hawajaingia katika ndoa. Lakini moja katika haya tutajaribu kuyazungumzia kwa kifupi ili kuweza kuokoa muda na tusiweze kupata matatizo huko mbele, kwa kuwa wapo mashehe zangu ambao nawaheshimu na nawaheshimisha pia vile vile, kama alivyosema Sheikh wangu Al-Habib Sheikh Rashid Mchondo, kuwaheshimisha pia vile vile. Kwa hiyo nimependelea na mimi niweze kuingia katika mada moja kwa moja na kuweza kutatua masuala haya ambayo yaliyokuja katika mada hii ya leo. Kwanza kabisa, ndoa, nadhani katika social media, katika media zetu ambazo tunazo kwa sasa, Kuna baadhi ya maswali ambayo yalijitokeza huko awali, mtu wanasambaza maswali na kuwauliza mashehe, je, Adamu alimuoa mama yetu Bi Hawa, ndoa hiyo nani ambaye kaifungisha? Nani alomungisha ndoa? Je, mahari alimpa nani? Mashahidi ni kina nani? Kwa hiyo hii message ilizagaa sana katika mitandao, lakini leo tutakuja kuivunja moja kwa moja na Waislamu waweze kuwa wakitanabahi kwamba kuna maswali ambayo hamstahili kuyauliza endapo hayatakuwa na manufaa na nyinyi huko katika safari tunayoelekea. Moja kwa moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa jibu la maswali yote haya aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an, Surati al-Baqara sura ya pili aya ya 35. Mwenyezi Mungu anasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna ila akhir al-aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa jawabu akisema, na tulimwambia, tulisema kumwambia Adam, uskun anta wa zawjuka aljanna, ishi wewe na mkeo peponi. Kwa hiyo amri ilitoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Jalla jalalu.
Mawali ambao walikuwepo alikuwa ni yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mashahidi ambao walikuwepo ni malaika ambao walikuwa katika pepo pamoja na nabii yetu Adam pamoja na mama yetu Bi Hawa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo katoa amri, na amri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoamrisha jambo lake liwe husema kun fayakun, kuwa na linakuwa. Kwa hiyo hakuna mjadala, hakuna hoja na hakuna yoyote yule ambaye aliyekuwa akitekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza kuyaamrisha. Kwa hiyo wote ambao walikuwa wakitatizika na swala hili, moja kwa moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ambaye katoa ruhusa na ndiyo mwenyewe kafungisha ndoa, na mahari hakuna yoyote yule ambaye aliyepewa isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha toa amri. Mwenyezi Mungu akitoa amri hakuna kurudi nyuma. Kwa hiyo moja kwa moja ndoa ni moja katika mambo ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliyafanya, na sisi pia vile vile tunahitaji sana kuweza kujirekebisha katika ndoa. Sasa tuingie moja kwa moja hizi ndoa ambazo zinavunjika usiku na mchana, na hizi ndoa ambazo tunazoungisha usiku na mchana. Mashehe wamechoka, mashehe wanahitaji kupumzika. Ndoa zinafungwa usiku na mchana, lakini hazidumu. Kwa nini ndoa zetu hazidumu? Leo nataka tuvunje mzizi wa fitna. Sababu kubwa ambayo inayopelekea ndoa kutokudumu ni wanandoa kutokujihimiza na kuelewa kwa nini wameingia katika ndoa. Kwa nini wameingia katika ndoa? Ndoa mtu anaweza kuoa kwa sababu labda ni shinikizo kapewa na ndugu zake. Mtu anaweza kuoa kwa sababu labda fulani kaoa. Mtu anaweza kuoa kwa sababu labda ni tamaduni ambayo inayopatikana ndani ya jamii, na hili ndilo tatizo kubwa. Kwa hiyo watu ambao wameingia ndani ya ndoa hawajui nini maana ya ndoa na hawajui kwa nini wameingia katika ndoa. Nataka nizungumze kwamba aya hizi nilizozisoma tatu hapo mwanzo hapakuwa na haja ya kuweza kuzisoma isipokuwa kwa kutaka kuhitimisha mada hii ambayo niliopewa, na zinasomwa kila wakati. Unapozisikia aya hizi tatu zinasomwa katika mahfali ya ndoa, ujue bila shaka kuna msichana wa mtu anaolewa, aidha mvulana wa mtu anaoa. Na katika mambo ya kuoa, misingi ambayo inayosimamisha ndoa ili ndoa iweze kusimama madhubuti, moja, tuisome aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo inapatikana katika surati Rum, ni sura ya 33 aya ya 21.
Bado napiga ni kwa hii hali pumzisha sana.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, baada audhu billahi minash shaitani rajim, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, Wa min ayatihi, na katika ishara zake Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwa kakuumbieni wanawake, kakuumbieni wake zenu, litaskunu ilaiha.
Jalla jalaluhu.
Tumuulize Allah subhanahu wa ta'ala, limadha ya Allah, kwa nini umetuumbia wanawake ambao unasema kwamba ni wake zetu? Litaskunu ilaiha, ili muweze kupata utulivu kwao. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea akisema, na akajalia mapenzi wa rahma na rehma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba amejalia mapenzi na huruma baina yenu. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, kwa hakika ya haya bila shaka kuna mafunzo, kuna ishara kwa wale ambao wanaofikiri. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwa wale ambao wanafikiri? Kwa hiyo katika aya hii kuna nguzo tatu ambazo ni lazima kila mmoja azijue. Na sikitiko langu, mnapokuja katika kongamano, mnapokuja katika mahfali, yatakiwa mtu aje na kalamu na karatasi ili aweze kuandika nukta ambazo zitakazokuwa zimezungumziwa. Misingi ambayo inayofanya ndoa iweze kusimama lazima ijulikane. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza katika aya hii Mwenyezi Mungu amesema sukun ni utulivu. Je, mke na mume mmetulia? Mke katulia, mume katulia? Hakuna utulivu katika ndoa zetu, lazima ndoa zivunjike. Na jambo la pili, warahma, ni rahma, yani rehma ambazo zinahitajika, yani huruma, mtu kumhurumia mwenzie. Na jambo la tatu ambalo ndiyo msingi wa mwisho ni mawadda, mapenzi, watu wapendane. Tunafahamu sana watu kabla ya ndoa wakiwa katika ujumba, mapenzi yanakuwa ni murua, wanasema mapenzi mubashara. Kwa hiyo watu wanapendana, maneno ambayo wanaambiana katika kipindi cha ujumba siwezi kuyatamka, nasikia hata aibu. Mapenzi mazuri, maneno mazuri, maneno matamu ya kumlainisha. Wahenga wanasema mtu ana maneno, huyu jamaa na misari, akikusogelea, yani akija karibu yako akikuambia maneno, sidhani kwamba unaweza kuchomoka ndani yake. Maneno ya kumtoa nyoka pangoni, anazungumza maneno mazuri, lakini baada ya ndoa yale maneno yote yanakuwa yamekomea hapo. Kwa hiyo haya ni moja miongoni mwa mambo ambayo lazima kila mmoja ambaye alikuwa ndani ya ndoa aweze kuitafakari. Nimezungumza mambo haya matatu ili ndoa ikae katika mustama, katika mustani mzuri, katika hali nzuri. Ni nguzo ambazo zinazosababisha ndoa iweze kusimama na kila mmoja aweze kujielewa na kujua nafasi yake. Kwa hiyo nikasema kwamba sukuni, jambo la kwanza ni utulivu. Mwanamume unapotoka kazini, haina haja wewe kwenda kwenye vigenge vya watu ambao bado hawajaoa, aidha kwenda kwenye sehemu ambayo sio. Lazima jaribu kwenda nyumbani ili uweze kupata utulivu. Na unapofika nyumbani, jaribu kuwa mstaarabu kwa mkeo na familia yako. Kuna watu ambao leo wakifika katika majumbani kwao, mwanamke mwenyewe anasema a'udhu billahi minashaitani rajim, ibilisi kaingia. Yaani mtu anamlani sheitani kwa sababu mmeo kaingia. Jamani, huyu sijui niseme ni simba, sijui ni chatu, sijui ni tiger. Yaani mtu anakuwa kabisa, yani familia, watoto wenyewe wanatetemeka, baba kaingia, kwa hiyo huyu ameingia, sio amani katika familia yake. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanasababisha ndoa kuto kudumu. Ama nikupeni mambo manne, nikupeni mambo manne ambayo itakuwa ni kura tuna aini, kura tuna aini. Nikupeni mambo ambayo yatakusababisheni nyinyi ndoa zenu ziweze kudumu, na ndoa haziwezi kudumu isipokuwa haya mambo manne. Jambo la kwanza ambalo nitakupeni ni asabru. Jaribuni kuwa wavumilivu. Usipovumilia katika ndoa huwezi kuishi ndani ya ndoa. Usipokuwa na uvumilivu ndani ya ndoa huwezi kuishi. Hawa ni mashehe tunao wako hapa, sio kwamba na wao ni malaika.
Wana changamoto zao ambazo wanazozipitia ndani ya ndoa, lakini kutokana na uvumilivu ndio inapelekea wao kuweza kuzidumisha ndoa zao. Kwa hiyo yahitaji subra, awe mke aidha mume, lazima muwe na subra ili muweze kutengeneza ndoa yenu. Jambo la pili ambalo nitakalo kuhusieni mlifate, atajahil. Atajahul. Atajahul hili ni jambo la pili ambalo ni mtu anatakiwa ajifanye kama yeye ni mjinga. Na mjinga simaanishi kwamba kuwa mjinga sio vizuri katika jamii ya Kiislamu, lakini kuna tofauti kati ya jahil na mutajahil. Kuna tofauti ya mjinga na yule anayejifanya kuwa ni mjinga. Kwa hiyo ninamaanisha mtu ajifanye kuwa mjinga. Usiwi mjinga, jifanye kuwa mjinga, bimaana yale ambayo unayofanyiwa na mwenza wako kipindi ambacho hakitokuridhisha ni wewe kujifanya kwamba huyaoni, yani unapuuzia. Usijifanye kwamba wewe ni smart kila wakati unapozungumza na mkeo au mumeo. Ukimwangalia tu jicho unaona kwamba huyu bila shaka ananidanganya, huyu ananiongopea huyu. Hiyo siyo ndoa. Jifanye mjinga kama vile huyaoni. Na jambo la tatu ambalo nitakalo kuhusieni ni ataghafur, kusameheana. Watu wajaribu sana kusameheana. Kuna mambo ambayo yanatokea ndani ya ndoa, lazima mtu aweze kumsamehe mwenza wake. Wanasema wahenga, masahani yakikaa sehemu moja lazima yagongane. Kwa hiyo hata sisi katika ndoa zetu tuna changamoto. Kuna wakati tunafanya vurugu, tunakoromeana ndani, lakini tunajaribu kutuliza ghasia na kuweza kushusha presha ili tuweze kuvumilia na kusamehe, ndoa yetu iweze kusonga mbele. Na jambo la nne, alfadhlu, fadhila. Mtu anatakiwa akumbuke fadhila sana sana. Baba ndugu zangu, mashehe zangu na kaka zangu, wadogo zangu, ili jambo la fadhila lazima tuwe makini nalo sana. Wallahi, kina mama wanafanya mambo ambayo ni makubwa, wakikubebesha wewe mwanamume huwezi kuyastahimili. Kuna wakati inafikia mwanamke ni mjamzito, huko mjamzito, mimba imeshakuwa kubwa, na huku mgongoni kuna mtoto tena bado mdogo, mtoto labda anakusumbua, huko nyumbani umeinjika maharage jikoni. Baada ya kuinjika maharage jikoni, umeweka nguo kwenye mashine inafua. Baada ya kuweka nguo kwenye mashine, unafanya usafi wa ndani, unatengeneza ngano, labda kuandaa chapati za maji, aidha unakanda kuandaa chapati za kusukuma. Haya mambo matano unayafanya kwa wakati mmoja. Hivi ni kina baba, ni nani ambaye anayaweza haya? Ni nani ambaye anayaweza haya?
La hasha, la hasha Allah.
Hakuna. Lakini huruma, unatoka kazini, unamkuta mke wako shaghala baghala, yani kachoka, badala ya kumpa moyo, labda kutazama basi maharage kama ashawiva, umsaidie hata kukata vitunguu na kuweza kumsaidia. Wewe unakaa mguja mwingine, bwana, nimechoka, nimetoka kazini, ninahitaji kupumzika. Astaghfirullah alazim. Huu ni huruma ambao tunaozungumzia hapa ndani ya ndoa. Wanamume lazima tukumbuke fadhila za wake zetu, wanatufanyia fadhila nyingi sana ambazo hatuwezi kuwalipa. Hata mfanyakazi ambaye unayemlipa wewe unaweza kumwajiri kumweka ndani, hawezi akayafanya haya. Mtoto labda ameshinda anamsumbua mchana kutwa, tumbo linamsumbua, ameweka maji kwenye jiko, anataka kumpiga bomba, kisha wewe unatoka kazini unamkuta katika shughuli mbalimbali, hata kujiongeza ili uweze kumsaidia. Haya ni mambo ambayo yanasikitisha, na wanamume wengi sana ambao wanajifanya ni majabari katika ndoa zao ndio wale ambao ndoa zao hazidumu. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahibba linafsi ma tuhibbu linafsika, wapendelee watu yale ambayo unayopendelea nafsi yako. Huyo umemuoa, kumbuka ni binti ya mtu, anateseka kwa ajili yako. Ndani ukitoka mazingira anayoweka vizuri, anajaribu kufanya kadri awezavyo ili aweze kuboresha ndoa yake, lakini unatoka kwenye shughuli zako unakuja na kuanza kukaa kama rais Hutaki kuulizwa chochote, hutaki kujiongeza na kumsaidia mkeo. Haya ni mambo ambayo yanapelekea mashehe zetu kuweza kuchoka na kuweza kuzitoa nasaha mbalimbali. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo Waislamu tunatakiwa kuweza kuyazingatia ili tuweze kuboresha ndoa zetu. Kwa hiyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, fadhfar bidhati din tarbat yadak, mtafute mwanamke mwenye dini, mwanamke ambaye mwenye akhlaqi iliyokuwa nzuri, ili uweze kupata utulivu na uweze kupata raha ndani ya ndoa yako. Kwa hiyo kwa kumalizia na kuombeni hii nasaha fupi ambayo nitakayetoa. Dada zangu, najua mnavumilia mengi katika ndoa zenu. Kaka zangu, najua mnavumilia mengi katika ndoa zenu, lakini jambo limoja ambalo ninalokuombeni, jitanabaini sana, na hili ninakuombeni hapa, hakuna uvumilivu. Ukimwona mwenza wako anaanza mguu kutoka nje, moja kwa moja anza kufikiria namna ya kutoka katika ndoa. Hii ninakupelekeni na ninakwambieni, shekhe yoyote yule ambaye atakaye kunasihini kwamba mvumilie, huyo msikubaliani naye. Nchi hii ni nchi ambayo inaongoza 95% kwa ukimwi, na katika nchi tano bora duniani nchi hii inaongoza kwa ukimwi katika nchi tano. Sasa nyie endeleeni kuvumilia, utakuja kulipata gonjwa ambalo hutoweza kulipatia matibabu. Huwezi kupata matibabu. Kwa hiyo katika kuvumilia kwako ndio kutakuponza. Tumejaribu kukunasihini jameni, ukimwona mwenza wako anaanza mguu kutoka nje, moja kwa moja weka fikra nyingine, jiongeze kwamba hii hapa, hii ndoa hii sio. Napenda kuzungumza maneno, mimi nalinda ndoa yangu shekhe, mimi nampenda mume wangu, nataka niishi katika ndoa yangu. Wewe uishi katika ndoa yako, mwache anayofanya, atapambana na Mola wake, na wewe utapambana na ugonjwa. Utakuja kutupa tabu sisi kuweza kuchangisha watu kusaidia misaada. Na wapo madada wengi na wakaka wengi ambao walijaribu kuvumilia na leo wanatembea na gonjwa lisilotibika. Haya hatuyaoni, hatuyashuhudii. Sasa kaka, dada, kama unaona huna hamu na mmeo au mkeo, mwambie tu bwana, mimi tayari hapa naona ndo tumalizane, ili niweze kutafuta sehemu nyingine ambayo nitayopata furaha. Kwa hiyo hakuna uvumilivu kwenye jambo hilo, na msipokuwa makini mtajikuta mmeenda kombo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusameheni. Kwa wale ambao bado hawajaoa, inabidi muwasogelee mashehe ili waweze kukufunzeni. Huu mlango ni mlango mpana na dakika hazitoshi, tungeweza kuzungumza hapa mpaka usiku, lakini kutokana na muda, ninamheshimu shekhe wangu na viongozi wengine na mashehe wengine ambao wanahitaji kuzungumza, naomba niishie hapa. Walqadri kifaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
بارك الله الشيخ سليمان، خيرا جزاء الله، جزاك الله خيرا.
Huyo anaitwa Dr. Sulaiman. Allah azidi kumhifadhi na kumlinda huko aliko.
آمين.
Naam, wakina mama. Kwanza tunaombeni wakina mama muwe mnafikiria hizi sehemu kwanza kuna wageni. Msiwe mnajua kama ni nyinyi wenyewe ndio mnakuja hapa. Hapa kuna wageni, na mtakapojishika vizuri sifa inakwenda ni nzuri. Lakini hii desturi nikizani hamjawahi kuhudhuria kongamano za Warangirangi, hauwezi ukasikia hata chembe ya kukohoa. Nikizani miongoni mwenu kuna ambao washahudhuria kongamano za wananchi hapa, hakunaga hata chembe ya kukohoa. Lakini sisi kwa nini